Tunakushukuru kwa ajili ya huruma na rehema zako. Tunakushukuru kwa ajili ya kuendelea kutulinda. Tunakushukuru kwa ajili ya kuendelea kutupigania. Tunakushukuru kwa ajili ya kuendelea kuwa pamoja nasi. Tunakushukuru Mfalme wa amani. Ninasema asante Baba yetu. Ninasema asante Mungu unayetupenda. Ninasema asante mwenye nguvu. Nasema asante mwenye mamlaka. Ni wewe Bwana, ni wewe Yesu, ni wewe ustahilie, ni wewe ambaye unatupigania vita vyetu. Katika jina la Yesu Kristo Mwana Mungu aliye hai, tunapaza sauti yako Bwana siku ya leo, siku ya Jumanne na siku ya 14 Bwana ya mfungo wetu Jehova. Tunakushukuru kwa sababu Mungu umezidi kuwa mwema. Tunakushukuru kwa sababu tumezidi kuona wema wako katika jina la Yesu aliye hai. Neema yako Kristo Yesu tunaomba ikazidi kudhihirika, tunaomba ikazidi kuonekana, tunaomba ikazidi Bwana kuwa pamoja nasi. Roho Mtakatifu, tunakushukuru Bwana, tunasema asante, tunasema asante Bwana, tunasema asante Jehova, tunasema asante Mfalme, tunasema asante mwenye nguvu, tunasema asante mwenye uweza, tunasema asante Mungu wetu, tunasema asante Baba yetu, tunasema asante Mungu tulindaye. Asante Yesu kwa ajili ya kutupigania, asante kwa ajili ya familia JC, asante kwa ajili ya watoto wako, asante kwa ajili ya familia zetu, asante Bwana kwa ajili ya kuendelea kutupigania. Tunaona wema wako e Bwana. Biblia inasema mshukuruni Bwana. Nasi Bwana Yesu tunapaza sauti yako jioni ya leo tukikushukuru Bwana kwa ajili ya matendo yako makuu, kwa ajili ya huruma zako, kwa ajili ya kuendelea kutulinda. Umetulinda bure Bwana, umetulinda bure Jehova, hatujalipia Bwana. Hey Yesu, umetupa pumzi ya uhai ambayo wengi wanahitaji, ambao wengi wako mahospitalini wanaipigania, lakini Bwana umetupa bure hii pumzi ya uhai. Ninaomba Yesu uendelee Yesu kutujaza hiyo pumzi, tuendelee Bwana Yesu kulitumikia kusudi lako. Tunakushukuru Mfalme kwa ajili ya pumzi ambayo umezidi kutupa, kwa ajili ya ulinzi ambao umeweza kuachilia, kwa ajili ya kutuepusha na mabaya. Asante Bwana, asante Jehova, asante Masia kwa ajili ya kuonekana katika maisha yetu. Tuseme nini Bwana? Neno asante halitoshi. Hey Yesu, tunasema asante, tunasema asante, tunasema asante kwa ajili ya matendo makuu, tunasema asante kwa ajili ya kututia nguvu. Hey Yesu, ulianza pamoja nasi, tunaamini mpaka sasa uko pamoja nasi. Ni Bwana, ni nguvu yako ndiye ambaye inatuwezesha, si kwa uwezo wetu, si kwa nguvu zetu, si kwa maneno yetu, bali Bwana ni kwa neema yako. Unaendelea kutupigania, unaendelea kutupa nguvu, unaendelea kutupa neema. Asante Yesu, asante mwenye nguvu, asante mwenye uwezo. Tunakuazimisha Yesu kwa ajili ya kutupigania, tunakuazimisha Yesu. Endelea kumshukuru Bwana, mwambie asante, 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 asante. Wage namfanya Mungu anakuja, asante wage namfanya Mungu atusikie. Mwambie Baba asante, mwambie Yesu asante. Haijalishi kuna nini ile unalopitia, kuna ambao walipitia na wako hai, lakini wewe bado uko hai. Mwambie Bwana asante, Yesu asante, Mfalme asante, kimbilio asante. Kwa damu ya Yesu tunakushukuru Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru kwa ajili ya neema yako, tunakushukuru kwa ajili ya nguvu zako, tunakushukuru kwa ajili ya kutupa uhai. Asante Yesu, umelinda familia zetu, umelinda watoto wetu, umelinda ndoa zetu, umelinda kazi zetu, umelinda huduma hii, umelinda wazazi wetu. Bwana Yesu tunasema asante. Asante kubwa Bwana, asante tena. Tunakushukuru Mfalme, tunakushukuru mwenye nguvu, tunakushukuru mwenye uweza. Asante Yesu, asante kimbilio, asante jemedari, asante niko ambaye niko. Bwana, tuseme nini? Yesu Kristo, ninakurudishia utukufu. Ni wewe Bwana uwezaye kutenda mambo makuu zaidi ya yale tuyaombayo na tuyawazayo katika Kristo Yesu. Ni wewe Bwana uwezaye kujibu kwa moto, ni wewe Bwana Uwezaye kutenda nje na akili za kibinadamu. Tunakushukuru Bwana, maana hatukujua kama tungeweza, lakini Bwana kwa msaada wako Biblia inasema tutatenda makuu. Ndiyo maana Bwana tunakuazimisha, tunasema asante, maana tunatambua ni neema yako, ni nguvu yako ndiyo ambayo Yesu imetusaidia, ni uwepo wako, ni uwezo wako ndiyo Bwana Yesu umetusaidia. Ninasema Baba asante, asante, asante mwenye nguvu, asante mwenye uweza, asante, asante Yesu, asante Baba, asante Mfalme, asante kimbilio, asante Yesu, asante Yesu. Ninakutukuza kwa ajili ya ushindi wako, ninakutukuza kwa ajili ya uzima wako, ninakutukuza kwa ajili ya uponyaji wako, ninakutukuza kwa ajili Bwana ya kutuosha dhambi kwa jina la Yesu. Ni wewe Yesu, ni wewe Baba, ni wewe mwenye nguvu, ni wewe mwenye uwezo, ni wewe mwenye mamlaka. Tunakutukuza Bwana Yesu, tunakutukuza Mfalme wa amani, tunakutukuza Mungu mwenye uwezo, unaitwa Emanueli, maana yake Bwana pamoja nasi. Tunakutukuza wewe ambaye ulimtokea Musa ukamwambia niko ambaye niko. Tunakutukuza, ni wewe Mungu ambaye ulijitambulisha kwa watumishi wako hata ulipomtokea Yoshua ukamwambia mimi ni Mungu wa baba yako Ibrahim, Yakobo na Isaka. Ndio maana tunakushukuru, maana Biblia inasema Mungu ni yule yule, hajawahi kubadilika, ni yule yule jana, leo na hata milele. Ndio maana Bwana tunakutukuza, ndio maana Bwana tunakuambia asante. Mwambie Yesu asante, mwambie Bwana asante, mwambie Yesu asante. Mshukuru Bwana, mshukuru Bwana kwa kinywa chako. Oribasaka rimba karabaza rikamandorobosa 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 rakatakapakashakata rikamandorobosakatapa ikaramandoroboseketerebo rikamandorobosandarabakaita rikamandorobosantarabakorima. Mshukuru Bwana Yesu. Hilo ndilo ombi la kwanza, mshukuru Bwana. Rikamandorobosakatapa. Unaposhukuru anga linafunguka, unaposhukuru Bwana nasikia. Rikamandorobosandarabakaitarabakorima rikamandoroboshantarabakandarabakoriba rikamandorobosindarabakaitabo rikamandorobosandarabakaita rikamandorobosenderabakaitabo rikamandorobosendarabakaitarabakorima rikamandoroboshantarabakanndo rikabababababa rikabarabaraba rikabaraba rikamandorobosanda rikamandorobosentaraba rikamandoroboshantaba rikamandoroboshantaba rikabakoriba sandaraba rikarabaraba shantaba rikamandorobosenterebakoriba. Endelea kumshukuru Bwana katika jina la Yesu. Rikibarabarabara, maneno yako yawe ni sifa kwa Bwana, maneno yako yawe manukato kwa Bwana, maneno yako yawe na kibali kwa Bwana. Hebu mshukuru Bwana kwa damu ya Yesu, hebu mshukuru Bwana kwa jina la Yesu. Rikamandorobo senderi bakandaraba kaitabo rikataka paraba rikabarabaraba rikamandorobo seketerebo rikandaraba shakatapa rikamandorobo sindaraba kaito rikabakataba rikapakatapa rikapakatakapa rikatakaparabakata rikabakarabakaita rikamandorobo sakatapa rikamandorobo sindarabakaita rikabarabaraba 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 rikamandorobo sandaraba rikamandorobo sindarabakaita rikamandorobo shantarabakoriba katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Asante Mfalme amani, pokea sifa zote na utukufu. Ni wewe unayestahili, hakuna mwanadamu anayestahili utukufu Bwana, maana unasema Mungu hajawahi kushiriki utukufu na mtu awaye yote. Ndio maana Bwana tunajua yote ni kwa ajili ya uwezo wako. Umetulinda Mungu kuanzia Januari mpaka leo Mei, tunaendelea kupumua, unaendelea kutupa uzima. Tuseme nini mbele zako zaidi ya kusema asante? Tunakutukuza Mfalme. Rikamandorobo sandaraba rikabakaraba shantaraba koreba rikabarabaraba. Kwa Damu mwana kondoo, kwa damu mwana kondoo. Asante kimbilio, asante mwenye nguvu, asante mwenye uwezo. Endelea kumshukuru kwa dakika, endelea kushukuru Bwana aliye hai. Rika sakataka parabakando, rika mandorobo shakata paraba, rika mandorobo shantaraba koriba, rika mandorobo sandaraba kaitabo, rika barabarabaraba, rika barabaraba, rika mandorobo sakatapa, rika mandorobo shantaraba, rika mandorobo shantaba, rika mandorobo sandaraba, rika rabashakata paraba, indiribakataka parabakaita, rika mandorobo shakatapa, ikandarabasakatakapa, irimasakatapa, indirimakatapa, erimasandarabakoriba, erimakorimasandarabakaita, indirimakataka parabashakatapa, indirimakataka parabakatokorobasakatapa, indanamashakataka paramando, rekataka parabando, rimasakata paraba, irimasakata parabando robakatapa, rikataka parabasikataka paraba, indanamashakata parabakandoroboseketaraba, rikataka parabashikataka paraba, riabosakataka paramandoroboseketerebo, rikabakandorobosanda, rikamandoroboshantarabakoriba, rikaramandorobosenteriba kandarabakaito, rikamandoroboshentarabakoribasandarabakaito, rikamandorobosintarabakandarabakoribasandarabakaito, rapakataka shakatapa, erimasandoroboseketerebo, rikataka paramandorobosakatapa. Tunakushukuru Mfalme amani, asante Bwana kwa ajili ya kutupa nguvu sasa. E Bwana Yesu, tunajua wazi ya kwamba Mungu uko pamoja nasi na wala hutatuacha. Asante Bwana kwa ajili ya kupokea sifa hizi, asante Bwana kwa ajili ya kupokea shukrani zetu. Tazama maneno Bwana ya kinywa chetu yapate kibali mbele zako, na maombi yetu Bwana yakapate kibali mbele ya madhabahu yako. Wa damu mwana kondoo, rikashakataka paraba, ikaramandorobosakata paraba, indiribasakata paraba kando. Nenda mbele za Bwana sasa, omba rehema na utakaso, jitakase kwa jina la Yesu. Umetazama mengi kwenye mitandao, umeona mengi, umesikia mengi, umetenda mengi. Mwambie Bwana niko mbele zako, maana Biblia inasema rimasakataka parabakatapa, patana na mshtaki wako mkiwa njiani, asija akaenda akakushtaki kwa kadhi na ukatupwa gerezani. Mwambie Bwana napatana na wewe kwa damu ya Yesu. Yesu, naita damu yako, naita damu yako Bwana, naita damu yako Mfalme, naita damu yako Jehova, naita damu yako Mtakatifu, damu ya Yesu Kristo, damu inayonena mema, ikanene mema Bwana hata jioni ya leo. Ninaita damu yako Mfalme, ninaita utakaso wako Bwana. Bwana, naomba rehema kwa ajili ya madhabahu yako, ninaomba rehema kwa ajili ya watoto wako, ninaomba rehema kwa ajili ya nyumba yako, ninaomba rehema kwa ajili ya familia yangu, ninaomba rehema hata kwa ajili yangu mimi mwenyewe. Yesu, ninaomba unisamehe. Yesu, ninaomba Mungu unitakase katika jina la Yesu Kristo. Omba utakaso kwa jina la Yesu, usijihesabie haki. Biblia inasema mmetenda dhambi wote na mmepungukiwa na utukufu wa Mungu. Omba rehema kwa jina la Yesu. Mwambie Bwana ni rehema, mwambie Yesu ni rehema, mwambie Mfalme ni rehema, mwambie Yesu, nimejua makosa yangu yale ninayoyajua na nisiyoyajua, naomba unisamehe. Baba, natubu mbele zako Mfalme, usituondolee uso wako Bwana, wala Roho wako Mtakatifu usituondolee. Daudi akaomba, Daudi akalia, Daudi akapiga magoti mbele zako akasema, e Bwana unirehemu sawa sawa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako. Ripakata shakaparabasakatapa endaramashantarababarikandarabashakatapa erimasakatarabakandoroboshantarabakoriba. Yesu, ninaomba rehema zako Baba, ninaomba rehema zako Mfalme, naomba rehema zako kimbilio, ninaomba rehema zako, rehema zako, rehema zako, rehema zako, rehema zako, rehema zako, rehema zako. Yesu, tusamehe, sisi ni wanadamu, tunatembea Bwana kinyume na mapenzi yako, tunatenda Bwana kinyume na mapenzi yako. Wakati mwingine fikra zetu zinawaza mawazo mabaya. Yesu, takasa, takasa macho yangu, takasa kinywa changu, takasa fahamu zangu, takasa moyo wangu, takasa masikio yangu, takasa mwili wangu, takasa Bwana Yesu, nitakase, nitakase siku ya leo Bwana. Ninaita damu ya Yesu. Bwana, kwa damu hiyo Yesu uliyomwaga msalabani, ilimwagika ili tuwe wasafi. Nasi Bwana Yesu tunatubu mbele zako, maana Biblia inasema kuweni watakatifu kama Bwana wenu alivyo mtakatifu. Ripakatoshiketerebo rapakatakaparabasakatapa. Tubu, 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 mwambie Mungu nipe rehema, usijihesabie haki kwamba mbona sijakosea. Hapana, wewe ndio umekosea pasipo kujua. Mwambie Bwana nisamehe, mwambie Yesu nisamehe. Rapakatoshatakapa rimasakata yandana mashakatapa indana mashantarabakoribasandarabaka.
Tapa erima shantara baba erima sakara bakandabo rikamandoro shatara makandara basakatapa erima sakata paramandoro boseketerbo rikamando shakatapa rikamandoro bosakatapa rikamandoro bosakatapa rikamandoro bosakatapa rapakata shakata. Takasa Bwana, takasa, takasa Jehova, takasa, takasa maisha yetu, takasa utumishi, takasa Bwana, takasa kimbilio. Naita utakaso, naita utakaso, naita utakaso. Utakaso, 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 jitakase, jitakase kwa jina la Yesu. Bado haijatosha, jitakase, jiweke sawa. Mungu hawezi kukusikia kama usipokuwa safi. Mwambie Bwana nioshe, mwambie Bwana niboreshe, najipatanisha na mbingu, najipatanisha na damu yako. Ripakato shakapakata, damu ya Yesu ikanene mema kwenye maisha yetu, kwenye wokovu wetu. Naita damu ya Yesu. Bwana Yesu, tusamee Bwana. Unasema kama ambavyo magharibi na mashariki zilivyo mbali, ndivyo Bwana Yesu ambavyo unatutenga na dhambi zetu tunapozitubu. Nami Bwana Yesu ninaomba ukanitenge na hiyo dhambi kwa jina la Yesu, ukanitenge na hayo mawazo mabaya kwa damu ya Yesu, ukanitenge na hizo fikira mbaya kwa damu ya Yesu, ukanitenge na hayo maneno mabaya kwa jina la Yesu. Bwana, ninaita damu yako, damu yako, damu yako, kama magharibi ilivyo mbali ambavyo hazitakuja kukutana, ndivyo Bwana ninavyoomba hata hizo dhambi zisikutane na mimi Bwana tena, kwa damu ya Yesu ninajitenga kwa damu ya Yesu. Bwana, ninaomba rehema zako, ninaomba rehema zako, ninaomba rehema zako, ninaomba rehema zako. Bwana Yesu, Bwana Yesu, samehe Bwana, nisamehe Yehova, hata kama ni mtenda dhambi, hata kama nimekusikitisha. Yesu Kristo, nipe nafasi nyingine Bwana, maana unasema dhambi zetu hata kama ni chafu namna gani utazitakasa, hata kama ni nyekundu sana unasema zitakuwa nyeupe kama theluji. Yesu unasema kama tukikubali na kutii tutakula mema ya nchi. Nasi Bwana umetuambia tusamee ili nasi utusamee. Yesu Kristo, tunasamee wote waliotukosea ili Bwana na wewe utusamee. Yesu mwenye nguvu, ninaomba rehema zako, rehema zako, rehema zako, rehema zako, rehema zako, rehema zako. Naita damu Yesu. Bwana, takasa, takasa maisha yetu, takasa mfalme wa amani, takasa mwenye nguvu, takasa mwenye uweza, takasa Jehova, takasa kimbilio. Ninaita Bwana damu yako Yesu, damu ya nguvu, damu ya mwana kondoo, damu ya mwana kondoo, damu ya mwana kondoo, damu ya Yesu ikanene mema, ikanene mema, ikanene mema jioni ya leo. Bwana Yesu, ninaita upatanisho, ninaita upatanisho, ninaita upatanisho. Bwana Yesu, usitazame dhambi zetu, usitazame makosa yetu. Ripakata shakata rabakando rakataka shakata paraba rikamandorobo sandaraba kaita rikamandorobo shakata paraba indaraba sakata paraba. Endelea kutubu mbele za Bwana, endelea kuomba rehema. Yesu, ninaomba rehema juu ya madhabahu yako. Baba, naomba rehema juu ya nyumba hii. Baba, naomba rehema juu ya mtaa huu. Baba, naomba rehema juu ya Ngarachanika. Baba, naomba rehema juu ya Dar es Salaam. Baba, naomba rehema juu ya Tanzania. Baba, naomba rehema kwa kila mtu Jehova. Yesu, hasira yako isiwake juu ya watenda mabaya. Tusamee mfalme wa amani, tusamee Bwana. Maana unasema wewe sio mwingi wa hasira, sio mwingi wa hasira, sio mwingi wa hasira, unarehemu makumi elfu na elfu. Bwana, turehemu sasa, turehemu sasa, turehemu sasa, turehemu sasa. Rehema zako, rehema zako, naita rehema zako Baba, naita rehema zako Mfalme, naita rehema zako kimbilio, naita rehema, rehema, rehema. Yesu turehemu, Mfalme turehemu, kimbilio turehemu, Masia turehemu, kwa damu ya mwana kondoo. Naita rehema zako kimbilio, naita rehema zako Jehova, naita rehema zako Mtakatifu, naita rehema zako Mfalme, naita rehema zako Jehova, naita rehema zako mwenye nguvu, rehema zako, rehema zako, rehema zako, rehema zako, rehema zako, rehema zako Baba, tusamee Yesu, tusamee Mfalme, tusamee. Rikapakato Rikamandorosa, rikamandorobosa, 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 rikabakatapa, rikatakaparaba, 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 rikamandorobosa, rikamandorobosa. Omba rema, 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 rikababa, rikaba, rimarabasaka, rimarabasa, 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 yamandorobosa, rikabakanto, rikamandorobosa, rikamandorobosa. Bwana Yesu, usikumbuke hata ubaya mojawapo ambao Bwana tumewahi kutenda, nimewahi kutenda. Yesu, nashuka miguuni mwako, sina pa kwenda. Ndio maana Petro akamwambia Yesu, tukuache wewe twende kwa nani? Maana kwako kuna maneno ya uzima. Nasi Bwana tukuache wewe twende kwa nani? Hatuna pa kwenda. Kwako Yesu kuna amani, kuna maneno ya uzima, kuna uponyaji, orabashaka, kuna ulinzi. Rikamandorobosha, rikamandorobosa, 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 rabakaturumonda, rimandorobonda mando, rimandoromonda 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 mando, rapakatoshaka, rimasakamando. Rakatosha, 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 rikamando. Endelea kuomba rehema bado, endelea kuomba rehema, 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 endelea kumwambia Bwana nisamehe, endelea kumwambia Bwana natubu mbele zako, endelea kumwambia Bwana nipe nafasi nyingine tena, nafasi nyingine tena, nafasi nyingine tena. Mwambie Yesu, naomba nafasi, nafasi nyingine, nafasi ya kuomba, nafasi ya kutumikia, nafasi, nafasi. Riaba, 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 rakataka paraba, rakataka paraba, rakataka paraba, rikasukata, rikamando sakatapa, rikamando sakata, rikamando sakatapa, rakatakatakata, rakatakatakata. Omba rehema, omba, omba rehema, omba, omba rehema, omba kwa damu ya Yesu. Rehema za Bwana ziwe juu yako, rehema za Bwana ziwe juu ya maisha yako, rehema za Bwana ziwe juu ya nyumba yako, rehema za Bwana ziwe juu yako, ziwe juu yako, ziwe juu yako, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ita rehema, ita rehema, rehema za mfalme, rehema za Yesu, rehema za Bwana, rehema za Bwana ziwe juu yako kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Bwana akurehemu, Yesu akurehemu, Yesu akurehemu, mfalme wa utukufu ayarehemu maisha yako, ayarehemu maisha yako, ayarehemu maisha yako, ayarehemu maisha yako, akushike mkono, akusamehe leo. Biblia inasema kwenye kile kitabu cha Zaburi 103 sura na ule mstari wa pili, akusamehe makosa yako, akuponye na magonjwa yako, akusamehe maovu yako, akuponye na magonjwa yako. Omba rehema, hata kama unaumwa, mwambie Mungu nisamehe. Mungu anapokusamehe anakuponya. Kabla ya kuomba uponyaji, omba rehema. Rikapakosa, rikapakato, rakasakato, rikamandosa, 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 rikabababa, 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 rapakatoka, rapakatoka, rakatokasa, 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 rakatosaka, rapakatosa, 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 yamandorosaka, yamandorosaka, yanda, yanda rabaraba, ribakatosa kamando. Rikamandorobosandaraba, rikamandoroborabaraba, rikamandoroborabaraba. Endelea kuomba rehema mbele za Bwana, endelea kumwambia Yesu, niko mbele zako, nisamehe, nisamehe, nirehemu Bwana, nirehemu kwa lolote lile ambalo haliko sawa kwenye maisha yangu. Mwambie Bwana nirehemu, omba kwa jina la Yesu. Ripakatuka, tumekuja kumuita Bwana, naye anasema tumuite, naye atatuitikia, atatuonyesha mambo makubwa na magumu tusiyoyajua. Kwa maana hiyo sikae kimya, tumekuja kumuita Bwana. Rimbarabarabara, rimbarabarabarabaraba, yuko tayari kukusikia. Ripakatashakata paramando, rikamandorobosandarabarabara, rikabakandorobosandarabarabara, orabashantaraba. Baba, asante Mfalme, asante kwa jina la Yesu, asante kwa damu ya Yesu, asante kwa ajili ya neema yako, asante kwa ajili ya nguvu zako, asante kwa ajili ya uwezo wako, asante kwa ajili ya kibali chako, asante kimbilio, Asante kimbilio. Nishukuru Bwana kwa ajili ya msamaha huo. Mwambie Yesu asante kwa kunisikia, asante kwa kunisamehe, asante Baba, asante Baba, asante Baba, asante Baba, asante mwenye nguvu, asante Jehova kwa damu ya Bwana Kondoo. Nenda mbele za Bwana sasa, alika neema ya Bwana, alika nguvu za Bwana, alika uwezo wa Bwana. Mwambie Bwana, na alika nguvu zako, ita nguvu ya Roho Mtakatifu iwe juu ya maisha yako sasa. Ile nguvu ndiyo ambayo inatusaidia ili tupate kuomba, maana Biblia inasema hatujui kuomba ipasavyo, na ya Roho wa Bwana hutusaidia kuomba, kwa maana hatujui kuomba ipasavyo. Rikapakasha, anaugua Roho wa Mungu akituombea. Mwambie Bwana, naalika nguvu yako, naalika nguvu yako, naalika Roho wako, Roho wa maombi anayatamia, Roho wa maombi anayatamia, Roho wa maombi anayatamia, Roho wa maombi anayatamia. Rikapakatakapakasha, rikamandosakatapa. Roho wa maombi Bwana, Roho wa maombi kimbilia, Roho wa maombi Jehova, Roho wa maombi Baba, Roho wa maombi Mfalme, Roho wa maombi Baba, Roho wa maombi Jehova, akatande Mfalme. Roho Mtakatifu, tunaalika nguvu zako, tunaalika neema yako, uwepo wa Bwana uwe pamoja nasi tunapoomba. Tusiombe maombi makavu, tuombe pamoja na Bwana. Mwambie Yesu, niko mikononi mwako, ninaomba nguvu yako, ninaomba uwezo wako, ninaomba Roho wako awe juu yangu, awe juu yangu, awe juu yangu. Roho Mtakatifu awe juu yangu, Roho wa neema awe juu yangu, Roho ya nguvu iwe juu yangu. Rikatakapa rikapakatasha rakatakapa rakatakapa rakatakapa. Omba nguvu ya Mungu iwe juu yako kwa jina la Yesu. Nguvu ya Mungu ikiwa juu yako, utaweza kuomba, utaomba bila kuchoka, utasikia kuomba. Aramasaka, alika mafuta, maana kuna mwingine unajilazimisha, unasikia huna nguvu ya maombi. Mwambie Bwana, nipe nguvu ya maombi, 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 nipe nguvu ya maombi. Baba, nijaze, nijaze uwezo, nijaze nguvu, nijaze mamlaka katika jina la Yesu aliye hai. Yesu nipe nguvu, Baba nipe nguvu, Mfalme nipe nguvu. Ninaita nguvu kwenye anga ili nguvu, mahali hapa nguvu, na kila mtu nguvu. Ninaita nguvu yako, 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 nguvu yako, nguvu yako, nguvu yako, nguvu yako, nguvu yako Bwana, nguvu yako Mfalme, iwe juu yetu, iwe juu yetu, iwe juu yetu, iwe juu yetu, iwe juu yangu, iwe juu ya kanisa, iwe juu ya madhabahu, iwe juu ya anga hili kwa jina la Yesu. Naita nguvu yako, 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 ita nguvu ya Bwana. Peke yako utaweza, unahitaji nguvu ya Bwana. Mwambie Yesu kwenye mfungo wa siku 40, naomba Baba ukanipe nguvu ya kukuita, ukanipe nguvu ya kuomba, maana Biblia inasema tunayaweza mambo yote katika yeye anitia nguvu. Ni Yesu Kristo anayetutia nguvu, ni Roho Mtakatifu anayetutia nguvu, ni Mungu pekee anayetutia nguvu. Mwambie Bwana, nipe nguvu ya maombi nipate kukuomba. Arama rikasaka rapakato rikamando saka rikapakata saka rikamandorobosaka rikabakarabakando rikamandorobosandaba rikamandorobosanda rikabakaraba rikabakaraba rikamandosa rikabakariba rikamandorobosa rikamandorobasa rikabakarabo rikabakarabo rikabakabaro rikabarabaraba rikamandorobasa rikamandorobakato rikamandorobosika rikamandorobokata imandosakabara imandorobizabara iriamandorobazikaraba indribasakatapa ikamandorobasakata. Ita nguvu ya Bwana, usiombe chochote, ita nguvu ya Bwana. Ambia Bwana, nipe nguvu, nipe uwezo, nijaze neema. Rikasakapakato rikamandorobosaka rikamandorobosika rikamando rikaba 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 ribasa riba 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 ribasoka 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 ribakatokapa rakatakatakata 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 rikamando sakatapa rikamando sakatapa rikamando sakatapa rakato shakatapa erimasakamando ribando.
Shakata parabasakata rikamandrobosakatapa. Kama unaweza kunena kwa lugha, nena kwa jina la Yesu. Hiyo ni nguvu ya Mungu najimarisha. Ripakatosakatapa rikamando sakaramando rikamandrobosandabo rikamandrobosakama rikamandrobosinda rikamandrobosakatapa rikamandrobosinda rabakaito rikamandrobosanda rabakaito rikamandrobosinda rikamandrobosando rikamandrobosikaramando rikamandrobosakataramando rikamandrobosinda rikamandrobosanda rabakaito rikamandrobosinda rabakaitabo rikamandrobosinda rikamandrobosanda ripakoto shantaramando rikamandrobosikaramando rikamandrobosinda rabakaito rikamandrobosinda rabakaito rikamandrobosinda rabakaito rikamandrobosinda rabai rikamandrobosinda rabakaito ramandrobosanda rimandromando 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 rimandarabarabara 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 rimanambanda rimandaramando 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 rikabarkaramando rikamandarabakando rikamandaramando rikamandarabando rikamandarabakando rikamandarabakando rikarabarabarabarabaya riamandarabasakataba rikamandarabasakaramando rikamandarabasakataba rikamandarabasikramando rikamandarabasindaramando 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 rikabarabarabara rikabarabarabara rabakataraba rabakataraba rabarabara rabaraba raba raba rabarabarabaraba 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 yandarabaraba yanandaramando yamandaramando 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 rimandorobasa rikamandoro rikamandoroba rikamandoroba rikamandoroba. Wa damu Yesu, wa damu Yesu, wa damu Yesu, wa damu Yesu. Naita nguvu yako Bwana, Roho Mtakatifu uwe juu yetu, Roho Mtakatifu utusaidie, Roho Mtakatifu utupe neema, Roho Mtakatifu utupe nguvu, Roho Mtakatifu utupe amani, Roho Mtakatifu utuwezeshe. Peke yetu Bwana hatutaweza, tunaamini Yesu, chini ya mkono wako wenye nguvu Bwana ututembelee, Mfalme wa amani, tembea nasi, wa damu Mwana-Kondoo, tuko tayari Bwana kwa ajili ya kuomba, maana Yesu unatujaza neema yako, unatujaza nguvu zako, unatujaza mamlaka yako, unatujaza kibali chako, unatujaza uwezo wako, unatujaza neema Bwana, na macho ya rohoni yanakuwa juu yetu, wa damu Mwana-Kondoo. Ripakatushaka paramandorobasaka rikamandorobasandarbakaita rikamandorobasindarbakaita. Kwa damu Yesu, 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 damu Yesu, kwa damu Yesu. Twende mbele za Mungu sasa, tunaingia vitani, tunakwenda kuomba maombi ya vita, tunakwenda kupambana na kila falme zote na kila nguvu zote ambazo shetani anaziachilia kwa ajili ya kuzuia kazi ya Bwana. Hebu piga, piga hizo nguvu, piga hizo nguvu, piga hizo nguvu, piga hizo nguvu kwa jina la Yesu. Tunashusha Bwana moto wako, kila nguvu zote za majenti ambao Bwana wanahudhuria, wanakuja, wanaungana pamoja nasi, lakini nia yao sio njema. Tunawapiga, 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 tunawapiga kwa damu ya Yesu, tunawapiga kwa jina la Yesu. Tunashambulia nguvu zote, nguvu zote, tunaangusha kila ngome, kila mamlaka kwa jina la Yesu. Tunaharibu hila zote, tunapiga nguvu zote kwa jina la Yesu. Au majenti wawe ni wa kike, wawe ni wa kiume, wawe ni watoto, wawe ni watu wazima, wawe ni wazee, tunatuma moto kwa jina la Yesu. Naita moto Bwana, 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 naita moto Bwana kwa jina la Yesu. Kila ambaye Bwana anaingia kwenye mlango kwenye makusudi mabaya, ninaita moto juu yake, ninatuma moto kwa jina la Yesu. Kila nguvu zote, kila uchawi wa kuzika, wa kunuiza, wa kuchoma hizo kafara zao ambazo Bwana wamezifanya juu ya madhabahu, ili Bwana Yesu tusiendelee. Natuma moto kwa jina la Yesu, ninaharibu nguvu zote kwa damu ya Yesu, ninateketeza uchawi wao, uganga wao kwa jina la Yesu, ninaachilia moto Bwana kila mahali, naita moto, naita moto, naita moto, naita moto, naita moto kwa jina la Yesu, nateketeza ufalme wote shetani kwa jina la Yesu. Maana tumepewa mamlaka Bwana ya kukanyaga nge na nyoka na nguvu za adui hazitatushinda, nami nakanyaga kila nguvu zote Nami nakanyaga kila ila zote, nami nakanyaga kila uchawi kwa jina la Yesu, kila uchawi unaotumwa kwenye madhabahu, kwenye kanisa hili, ili Bwana tusiwe na nguvu ya kuomba, tusikutumikie, watu warudi nyuma. Na kamata kwa jina la Yesu hivyo vikwazo vyote, hiyo mipango yote ninateketeza kwa damu ya Mwana-Kondoo. Au majenti wote wanaotumwa Bwana kwenye madhabahu hii na wateketeza kwa damu ya Mwana-Kondoo. Au majenti wote wanaosimama Bwana ili kuzuia watu wasiingie kanisani, ninawateketeza Mwana-Kondoo. Au majenti wote wanaotumwa kwa ajili ya kuondoa watu kanisani, ninawateketeza kwa damu Mwana-Kondoo. Ninatuma moto kwenye anga, ninatuma moto kwenye ardhi, natuma moto kwenye milango yote kwa jina la Yesu. Ninatuma moto hata mavioni, ninatuma moto kwenye ardhi Bwana kwa jina la Yesu. Ninajua kwamba shetani hapendi ili tukutumikia, ndio maana analeta roho za uzito, analeta roho za usingizi, analeta roho za dharura. Rikashakatapa, rikamandosakatapa, rikasakatapa. Ninabomoa, ninaharibu hizo nguvu zote. Natuma moto wa Bwana, malaika wa Bwana, malaika wa vita anashuka sasa na upanga, anafyeka vichwa vyao, anakanyaga kabisa ambao wanafanya vikao vyao, hivyo vikao vya siri wanavyofanya, vikao vya uharibifu na vikamata kwa jina la Yesu. Natuma moto wa damu ya Yesu kwenye vikao vyote vya uharibifu, natoa kwa jina la Yesu, naita moto, naita moto kwa jina la Yesu. Teketeza hizo nguvu zote za giza zinazozuia kazi ya Mungu isiendelee. Hayo mashetani ya chanika, ya upinzani, ya udini yanayosimama kwenye anga kuzuia watu wasifike kwenye madhabahu ya Bwana kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Naita moto, naita moto, naita moto, naita moto, moto wa Bwana, moto wa Bwana, moto wa Bwana, moto wa Bwana, moto wa Bwana. Nateketeza hizo falme zote, nateketeza hizo nguvu zote, nateketeza kila uchawi na ushirikina, kila uganga Bwana. Baada imeandikwa hakuna uchawi wala uganga utakaoinuka na kufanikiwa juu ya Yakobo, na inasema hakuna uchawi wala uganga utakaoinuka na kufanikiwa juu ya nyumba ya Bwana ya Yesu pamoja na watu wake. Teketeza nguvu zote za giza, rikapakasha rikabakatoraba. Kuna watu wanatamani kutamani hapa, na Mungu amepanga ya kwamba madhabahu hii itawakomboa, lakini shetani amewazuia. Napiga huo uchawi, napiga kwa jina Yesu, napiga kwa damu ya Yesu, nateketeza uchawi wa njia panda, uchawi wa makaburini, uchawi wa misituni, uchawi wote wa migombani, uchawi wote wa kuzimu, rikasoka rikamakatakapa, kila milango, kila mbinu anazozitumia huyo mhalifu shetani na majenti wake, na kamata kwa jina Yesu, teketeza kabisa kwa damu ya Yesu, rikasakatapa rikamasakatapa rikasakatakapa. Natangaza kwa jina Yesu, kila ambao wameshikiliwa kwenye ulimwengu wa roho wasifike mahali hapa, mawazo yao yameshikiliwa, miguu yao imeshikiliwa, nateketeza, nateketeza. Rakatakapakata rikasakatakapa rikamandosakata. Teketeza, teketeza, teketeza kwa damu ya Yesu, teketeza kwa jina la Yesu, teketeza kwa moto, teketeza kwa moto, teketeza kwa moto. Ungua mapepo ya mashetani, hizo roho zote, hizo roho zote, hizo roho zote. Rikasakatapa rikasakatapa rikasakatapa. Nazungusha moto, ninazungusha moto katika madhabahu, ninazungusha moto katika anga, nazungusha moto kila mahali. Moto Bwana uteketeza wafalme wa giza, wakuu wa anga ambao wanasimama kwenye anga ili kupinga. Natangaza kwa damu la kondoo wa moto Bwana, nateketeza hao wafalme wote, hao wakuu wa giza, hao wakuu wa mitaa, wa ulimwengu wa roho ambao wanasimama, hao watu wa mitaa wanaosimama kwa jina la Yesu, wanasimama na uchawi wao tunauigita, tunateketeza kwa moto, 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 moto Bwana, moto Bwana, moto Bwana, moto Bwana. Rikasoka rikamando rikasaka rikamando rikabaraba rikamando rikamando rikaba rikaba rikaba. Teketea, teketea, ungua, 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 ungua uchawi wote, teketea kwa jina la Yesu, teketea kwa damu ya Yesu, teketea kwa moto, teketea, teketea, rikasokaba rikamandosa rikamandosa. Natuma moto kwenye anga, natuma moto kwenye ardhi, natuma moto kila mtaa kwa jina la Yesu. Nateketeza uchawi wote wa kwenye anga, nachanika vile vizuizi vilivyowekwa juu ya makanisa ya Bwana.
Yasiongezeke, yasikue, ninatoa, ninateketeza kwa jina la Yesu, nateketeza kabisa, naangamiza, nashusha kwa jina la Yesu. Moto wa Bwana, moto uwake, moto wa Yesu, moto kila mahali, moto wa Roho Mtakatifu utembee kwa jina la Yesu. Nateketeza, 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 nateketeza kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kamata moto, kamata moto, wacha wote, kamata moto, nguvu za giza, kamata moto, mawakala, moto, moto, wakija mara wakuta moto wa Yesu, nachochea moto kwa jina la Yesu, moto, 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 moto kwa jina la Yesu, moto kwa jina la Yesu. Moto, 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 moto kwa jina la Yesu, moto kwa damu ya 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 Yesu, moto. Moto, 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 moto kwa jina la Yesu. Teketeza, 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 teketeza. Hirizi zao tunaziteketeza, dawa za kuchimbia tunaziteketeza kwa jina la Yesu. Wale wote Bwana wanaoingia kwenye sadaka, kwenye vikapu vya sadaka, wanatoa sadaka zao za kuzimu, nateketeza kwa jina la Yesu. Wale ambao wamekuja pamoja nasi lakini sio wenzetu, nateketeza kwa jina la Yesu, nateketeza kwa damu ya Yesu, nateketeza kwa moto, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kamata moto, kamata moto, kamata moto, kamata moto, kamata moto, kamata moto, kamata moto kwa jina la Yesu. Naita moto kila sehemu, moto maajenti wote na wapiga na wavunja vunja kwa jina la Yesu. Nateketeza kwa damu ya kondoo, anguka nguvu za giza, mashetani anguka kwa jina la Yesu. Achia kazi ya Bwana, achia kanisa liongezeke, achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu, achia kwa damu ya Yesu, achia kwa damu ya Yesu, achia kwa damu ya Yesu. Piga maajenti wote kwa jina la Yesu wanaokamata watu wasiongezeke, wasiokoke. Hata wakiokoka wanarudi nyuma, wanarudi kwenye maisha yao ya zamani. Piga kwa jina la Yesu, kamata hizo nguvu zote kwa jina la Yesu. Piga moto kwa damu ya mwana-kondoo, moto wa Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Hiyo roho kwa jina la Yesu, yarabasa rikamanano yarabasa rikamanano, achia huduma hii, achia Yesu, achia madhabahu hii, watu waongezeke, watu waokoke, watu wamche Bwana, watu wamche Mungu kwa jina la Yesu. E Bwana, tunaamini ndani mwa maombi ya siku 40 kila mikono ya giza iliyokamata milango ya kanisa inakwenda kukatwa na kuondolewa. Kila mashetani yaliyotumwa kutoka kuzimu ili kuzuia yanakwenda kuachilia. Kila uchawi unaofanyika juu ya madhabahu unakwenda kuachiliwa kwa jina la Yesu. Siku 40 za moto tunamlazimisha kuzimu kuachilia watu wa Mungu. Biblia inasema Musa akaenda kwa Farao akamwambia, wape watu, wape watu, wape watu wangu ruhusa waende kunitumikia, kunitolea dhabihu zao kwa jina la Yesu. Nami nasema enyi kuzimu, waachilie watu wa Mungu wamwabudu Bwana, wamjue Bwana kwa jina la Yesu. Kila roho ya ugumu, kila roho ya ukame, ori masaka rikapakata na vunja na haribu hiyo misingi yote kwenye ulimwengu wa roho iliyopandwa kwenye anga hili, kwenye ardhi hii. Ori masaka, anga la Rubakaya nalisemesha, anga ya Rubakaya nasemesha kwa jina la Yesu. Anga la Chanika nasemesha kwa damu ya Mwana-Kondoo, anga la Dar es Salaam. E Bwana, umetupa huu mji tuumiliki na kutawala, hata kama wako wengi wanaopinga, lakini nasema kwa uwezo wako Bwana lazima tutawale kwa jina la Yesu. Tunatoa, tunatoa, tunatoa kwa jina la Yesu. Moto wa Roho Mtakatifu, Yesu tembea, jidhihirishe kwa nguvu zako e Bwana wa majeshi, Mungu mwenye uwezo, kwa jina la Yesu. Piga, achilia moto, achilia mishale ya moto itembee kila mahali kwa jina la Yesu. Anga hili linakombolewa kwa moto wa Yesu, anga hili linakombolewa kwa moto wa Bwana, anga hili linakombolewa kwa uwezo wa Mungu. Anga la Chanika, Bwana likubali moto wa Injili kwa jina la Yesu. Nasemesha anga la Chanika lisikie sauti ya Bwana kutoka mbinguni. Bwana anawaita watu wake waokolewe kwa jina la Yesu. Kila anayewazuia tunamwondoa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Shakataka parabasaka rikamandoro sinaraba rikabababa rikabababa rikamandoro bariba rikamandoro baraba rikamandoro baraba rikamandoro baraba. Endelea kuomba wewe, usikae kimya kwa jina la Yesu. Nenda sasa mbele za Bwana, teketeza kila uchawi kwenye maisha yako, kila nguvu zote zinazokufuatilia, kila nguvu zote za magonjwa, roho zote za umaskini, madeni, kukataliwa, kwa jina la Yesu teketeza kwenye maisha yako.
Ombea sasa, piga hizo roho zinazokupinga. Nami Bwana nasimama nazipiga hizo roho zinazonipinga kwa jina la Yesu. Yawezekana ni roho za ukoo, familia, nazikataa. Madhabahu za kuzimu waliotumikia babu zetu nazikataa kwa jina la Yesu. Mimi sipo huko, nimetoka kwa jina la Yesu. Siko miongoni mwenu, nakataa. Mimi sio kama nyie, mimi sio kama wao, kwa jina la Yesu. Piga hizo roho zinazokufuata. Unaota ndoto mbaya, uko shuleni, unaota ndoto mbaya, mazingira ni kwenu, unaota unakula vyakula, unaota watu usiowajua wanakukimbiza. Piga hizo roho, ndoto zote mbaya, hapisha kwa jina la Yesu. Piga, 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 piga kwa jina la Yesu. Moto, ita, moto, ita, moto, ita, moto, ita, moto, ita, moto kwa jina la Yesu. Uwe huru kwa jina la Yesu, uwe huru kwa damu ya Yesu. Jitenge na kila madhabahu za kuzimu kwa jina la Yesu. Kila nguvu zote za shetani ambazo zinakufuata kwa jina la Yesu ziachilie. Rikamasa, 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 rabakato, rama, riba, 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 rimasakata, rimasakata, rikatakapa, rikatakapa, rakatakapa, rikamandosa, rikamandosa. Jitenge kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Jitenge kwa moto Bwana, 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 kwa moto Bwana. Jitenge na hizo roho na hizo nguvu kwa jina la Yesu, hazitakufuata tena kwa jina la Yesu. Teketeza falme wote wa giza ambao unatenda kazi kuzuia mafanikio yako, kuleta magonjwa kwenye familia yako. Rikasaka kila uchawi unaotenda kazi kwenye maisha yako, ukatae kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kiri kwa kinywa chako, kataa kwa jina la Yesu. Vunja, haribu, angusha hizo nguvu zote za kuzimu, toka kwa jina la Yesu, toka, achia kwa jina la Yesu, toka, achia kwa moto wa Roho Mtakatifu, nateketeza kila uchawi wote wa familia na ukoo, toka mashetani yote, mizimu yote, roho zote nazikataa. Bwana, najiambatanisha na roho yako ya madhabahu ya kwako, nakataa hizo roho za kifamilia kwa jina la Yesu ambazo ziliwakalisha wengine chini, zikawarudisha nyuma, ziliwafanya wasiendelee. Mimi nazikataa kwa jina la Yesu. Kamata moto, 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 moto Bwana, moto Bwana, moto Bwana, moto Bwana. Rikabasa, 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 rimara, rimarama, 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 ribaba, ribaba, ribaba. Rabasa, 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 riaba, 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 baba, riaba, baba, riaba, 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 rimasa, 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 rikabakato. Baba, tunakushukuru kwa sababu tayari ufalme wa shetani umeanguka, ufalme wako umeinuliwa kwa jina la Yesu. Tumewaangusha chini kabisa kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa sisi hatuko chini ya uchawi, hatuko chini ya shetani, tuko juu ya mapepo na majini wabaya, tunawakanyaga kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Nenda sasa mbele za Bwana, ita watu, alika watu kwenye ibada, kwenye ulimwengu wa roho, waite, waite, waite wowote walioko mahali popote waisikie hii sauti. Ita, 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 ita mwana Mungu, ita, ita, ita watu waokoke waje kwenye ibada kwa jina la Yesu. Tunawaita, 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 tunaita watu, tunaita watu, tunaita watu, tunaita watu, tunaita watu walioko masokoni, walioko masokoni tunawaita, walioko barabarani, walioko mtaani. Bwana, tunatembea kila mtaa kwenye ulimwengu wa roho kwa imani, tunakanyaga, tunawaita waje GIC kwa jina la Yesu. Walioko maofisini, walioko majumbani, walioko kila mahali, tunawaita njoo, njoo, njoo kwa jina la Yesu. Bwana, ongeza kazi yako. Bwana, ongeza kanisa lako. Bwana, kanisa lako lipanuke kwa jina la Yesu. Tunaivuka hiyo mipaka iliyowekwa kwenye ulimwengu wa roho ya kwamba hatutaongezeka kwa jina la Yesu, imevunjwa, tunaongezeka kwa imani. Ita maongezeko. Bwana, ongeza kanisa lako kama kanisa la kwanza ambavyo liliongezeka mwaka hadi mwaka, siku hadi siku, mwezi hadi mwezi, wiki hadi wiki, kwa jina la Yesu. Bwana, ninaomba ongeza watu wako waongezeke kutoka kila mahali, tunawaita kwa jina la Yesu.
Sauti ya Bwana aramasa kwa jina la Yesu, sauti ya mtu aliaye nyikani isikike kwenye masikio yao kwa jina la Yesu. Tunawaita, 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 ta rikaba ta rikamando ta rikababa ta rikabaraba ta rikamandoro ta rikamandoro ta kwa jina la Yesu. Tunaita wanawake, tunaita wanaume, tunaita mabinti, tunaita wababa, tunaita watoto, ita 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 ita, tunawaita, tunawaita kwa jina la Yesu, tunawaita kwa damu ya Yesu, tunawaita kwa moto Bwana, tunawaita kwa jina la Yesu, tunawaita kwa jina la Yesu, tunawaita, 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 tunawaita kwa jina la Yesu, tunawaita kwa moto Bwana, tunawaita waje Bwana, waje Mfalme, waje Njoo, waje Masia, waje, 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 ongeza, ongeza Bwana, gusa ambao wako mbali kwa jina la Yesu. Baba, peke yetu hatutaweza, ni wewe uwezaye kuwaleta watu kanisani. Kwa maana hiyo sisi tunaomba ili Bwana tuwe na sauti kwenye ulimwengu wa roho tunaposikika. Mfalme wa amani, ninaomba ukajidhihirishe kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Tunawaita kwa jina la Yesu, tunawaita kwa damu ya Yesu, tunawaita kwa moto Bwana, tunawaita kwa jina la Yesu, kwa moto, kwa moto, ita, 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 jo, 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 waje, waje kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, tumeomba katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai tumeomba. Haleluya. Mpe Yesu makofi. Kaa chini kidogo, usipunguze kabisa hapo. Haleluya. Bwana asifiwe. Mmechoka? Mmechoka? Mnajisikiaje? Eh? Amani. Wangapi mnaona ushindi? Kabisa. Tunashinda. Tunashinda. Leo tuna wiki ngapi? 2. Tumebakiza wiki 3 na siku kadhaa. Sema wiki 4. Tutafika tu. Sema amina. Na Mungu ameanza kuzungumza. Sema amina. Kabla ya kuendelea na kitu ambacho nataka niseme, Melkisedeki, tusome hilo andiko uliloona hilo. Punguza. Kata kabisa. Njoo chukue mic. Bwana asifiwe sana. Soma hilo andiko. Kaa hapo hapo soma, afu useme uliona nini, alafu nifafanue, kwa sababu kaa tu chini, kwa sababu hii ni faida. Ndio maana sijataka kukujibu. Nimeona Mungu kuna kitu anasema.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wathesalonike wa kwanza sura ya kwanza.
Wathesalonike wa kwanza, tufungue Biblia sasa. Alafu ni kuna watu hawana Biblia toka wameokoka huko.
Wathesalonike wa kwanza sura ya kwanza kuanzia mstari wa 7.
Wewe usiye na Biblia utamshinda shetani kweli? Kama una Biblia fanya hivi. Hivi. Fanya hivi. Shika Biblia yako, fanya hivi. Nyosha kabisa. Tuzihesabu ziko ngapi? Nyosha vizuri. Achana na simu wewe Melkisedeki, acha uni. 1 2 3 4 5 6. Ina maana parapanda ikilia wengine mnabaki. Mama Sifa naona baki. Bwana asifiwe sana. Tujitahidi tunue nini? Sasa Mungu anakusemesha afu hauna Biblia. Yaani unaota Mungu anakuelekeza. Mungu ndivyo anavyosemaga. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama hujarogwa Bwana Yesu asifiwe. Wathesalonike wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 7 hadi wa tusomee.
Sura ya kwanza wa 9. Hata mkawa kielelezo kwa watu wote, Waaminio katika Makedonia na katika Akaya. Maana kutoka kwenu neno la Mungu limevuma, si katika Makedonia na Akaya tu, ila na kila mahali imani yenu mlio nayo kwa Mungu imeenea, hata hatuna haja sisi kunena lolote, kwa kuwa wao wenyewe watatangaza habari zenu,
Aha. Aha. Wanatangaza habari zenu, he?
kulivyokuwa kuingia kwetu kwenu, na jinsi mlivyomgeukia Mungu mkaziacha sanamu ili kumtumikia Mungu aliye hai wa kweli.
Sema amen. Aha. Tufafanulie hapo Melkisedeki. Ilikuwaje hadi ukapewa hiyo mstari? Sema kwa faida ya wengi, kuna kitu nataka niseme.
Bwana Yesu asifiwe.
Usifafanue mstari, wewe fafanua ulichokiona.
Yaani mimi nimeletewa ili andiko, nikawa na tafakari, nikaona huu ni ujumbe. Maana wakati andiko kwenye ndoto nilikuwa nimeota naelekezwa kwamba nisome Wathesalonike wa kwanza kuanzia 7.
Umeotaje? Hebu upunguze hiyo mic, anaunguruma sana huyo jamaa. Upande wake. Umeotaje?
Nimeota ninaambiwa nisome Wathesalonike wa kwanza kuanzia mstari wa 7 mpaka wa 9.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe watu wa Mungu. Sasa hili neno liko wazi, nataka nirudie kidogo. Hili neno nataka niliseme vizuri sana kithiolojia na kiroho. Ila point kubwa iko sehemu ndogo tu. Biblia inasema hata mkawa kielelezo kwa watu wote waaminio katika Makedonia na katika Akaya, maana kutoka kwenu neno la Mungu limevuma. Sema kutoka kwangu neno la Mungu litavuma. Hebu rudia kama nilivyosema, kutoka kwangu neno la Mungu litavuma. Si katika Chanika tu, hata Dar es Salaam nzima na Tanzania nzima. Anasema si katika Makedonia na Akaya tu, ila na kila mahali imani yenu mlionayo kwa Mungu imeenea, hata hatuna haja sisi ya kunena lolote. Paulo anawaandikia Wathesalonike waraka huu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Wakati anawaandikia huu waraka, yani kanisa la Thesalonike watu walikuwa wanaokoka na kuongezeka si kawaida. Ila kitu kilichowafanya waongezeke walipokuwa yani mtu alipokuwa anaokoka anampata Yesu, anaenda kuambia watu wengine habari za mahali pale ambapo amekutana na Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yule aliyekuwa anakuja anaenda anasema na mwingine na mwingine. Wokovu ni mnyororo. Wokovu ni mnyororo. Na ndio maana kama umeokoka kuna baraka hutozipata mpaka ujue kuwaita watu kwa Yesu. Yaani kuwakaribisha watu kwa Mungu. Twende twende. Najua mtaani mnao watu wengi wana matatizo. Wameshaenda kwa waganga imeshindikana, wengine wameenda kwa manabii wa uongo wamewala hela imeshindikana. Lakini unajua kabisa hapa watu wanakuja bure, wanaombewa bure na wanapona. Huwezi kusema. Kuna baraka kwa mtu yule ambaye anazisema habari za Mungu wa madhabahu anayosali na kuwavuta wengi kuja kwao, kuja kwa Mungu. Sema amina tena. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nini kitatokea? Hili ni neno la kinabii kabisa. Nini kinachokuja kutokea? Nini kinachokuja kutokea? Imani ya mahali hapa. Haya maombi tunayoyafanya sio mchezo. Imani ya kwenye madhabahu hii itaenea sana. Yaani kila sehemu itaenea. Nataka nikwambie hivyo. Mungu akiamua hakuna wa kuzuia. Ndio maana kwenye maombi waga nawaambia tuombe Mungu atutangaze. Huwezi kujitangaza. Huduma ni kitu cha kiroho. Ukijitangaza unaweza ukatumia nguvu nyingi lakini ukavuna matokeo kidogo. Ila ukiingia kiroho, Mungu ana uwezo wa kukutangaza kwa gharama isiyo ya kwako. Maana Biblia inasema hakuna askari anayekwenda vitani kwa gharama zake mwenyewe. Yaani askari anapotumwa na taifa, yeye aendagi kwa gharama zake. Atasafirishwa bure, atapewa risasi bure, chakula bure, atapewa bunduki bure. Hivyo.
Kwa hiyo watu wa Mungu, hili ni neno la kinabii kabisa. Mungu atainua watu ambao watakuwa wanakwenda kusema habari za Yesu na kuleta watu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ndio maana kila siku nawauliza, wewe unafanyaga nini kanisani? Ukishaokoka, hatuishi kuokoka na kuomba tu. Lazima uwe na kitu unachofanya kanisani. Unanielewa mtu wa Mungu? Unanielewa? Lakini la sivyo utalaumu kwamba Mungu aji. Uwezo ukawa ni Mkristo ambaye mwaka wa kwanza unakalia kitu unakipasha moto unaondoka. Mwaka wa pili unapasha kiti moto unaondoka. Mwaka wa tatu, wa nne, wa tano hujawahi kuwa na matunda. Nishawahi kukufundisha nikasema Yesu alikwishawahi kusema mti usiozaa utakatwa. Mti usiofanyaje? Usiozaa. Yesu anataka aone watu wakizaa. Na nishawahi kuambia kwamba anayezaa sio mchungaji. Anayezaa ni kondoo. Mchunga kondoo hawezi kuzaa. Yeye anachokifanya anachunga kondoo ili kondoo wazaliane. Sema amina. Kwa hiyo mshirika Mkristo kwa Mkristo unatakiwa ulete. Mimi wakati nasali sehemu hapa Dar es Salaam nilipeleka watu wengi sana kwa Mungu, wengi sana. Niliokuwa nasoma nao nimewapeleka wengi sana. Wengine walikuwa Waislamu nikawabadilisha kabisa. Nilivyokuwa nikimkalia mtu lazima atakubali tu. Kwa sababu nilikuwa nikianza kumshuhudia na kumwombea na muombea. Shida yako unashuhudia tu. Unamwambia mume wako twende kanisani, hawezi kukubali kiki hivi. Lazima uwe na nguvu ya ziada. Lazima unapoingia kwenye maombi unamwombea. Mungu lainisha moyo wa huyu baba siku moja aende kanisani. Sema amina watu wa Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo imani yetu itakwenda kusemwa tu katika vinywa. Anasema kwa kuwa wao wenyewe wanatangaza habari zetu, jinsi kulivyokuwa kuingia kwetu kwenu na jinsi mlivyomgeukia Mungu mkaziacha sanamu ili kumtumikia Mungu aliye hai. Kiukweli nisiwadanganye, hilo neno litakwenda kutimia karibu kwa jina la Yesu. Wangapi mnaamini? Unaamini? Unaamini? Nirudie tena. Huduma ni jambo la kiroho. Unaweza ukaenda redioni sana, kama kwenye ulimwengu wa roho hujashinda, hautapata mtu hata mmoja. Kuna mchungaji mmoja nisikia ushuhuda wake, alipataga milioni 24 akaweka kwenye TV kila sehemu. Tena kipindi cha nyuma hapo channel zinaangaliwa hizi mambo ya Star TV na Channel 10. Lakini anasema hakuna aliyepiga simu hata mmoja. Mpaka milioni 24 akaihurumia, akasema kuna mama mmoja aliuza kitu fulani akatoa fungu la 10. Lakini anasema Mungu akamwambia huduma haiko hivyo. Huduma unajiandaa kwanza rohoni. Sema amina. Sasa unapoona tunafunga siku 40, hatufungi tu ili mradi. Kuna jambo Mungu analitengeneza kwenye ulimwengu wa roho. Kuna stamina Mungu anatutengenezea ili wakati ambao utafika anafungua bomba watu waje, hatukute tuko kamili. Asinikute mimi niko peke yangu ndo mimi naombea peke yangu. Akute hata kama sipo kuna watu ambao wanaweza wakaombea wale wagonjwa wakapona. Sema amina tena. Bwana Yesu asifiwe. Na huyo mtu ni wewe ambaye unanisikiliza. Itafika kipindi unaombea. Halo. Sijui ni mwaka gani, lakini hilo Mungu alishaniambia kwamba watakuwa wanakuja watu kutoka mpaka nchi za nje, wanakuja kulala kwa ajili ya kuhudhuria ibada. Huo wakati upo tu. Mungu akupe afya, akupe miaka mingi, akupe kuwepo ili uyashuhudie nayo kwambia. Halo, sijui ni kesho, mwaka kesho, mwaka kesho, mimi sijui, lakini watu watakuja kwa sababu huduma ni kitu cha kiroho, tunatengeneza rohoni. Wakati ukifika mtaanza kuona tu mbona mambo ni rahisi, mbona mambo ni rahisi. Wanajeshi au wacheza mpira wanapoingia wanacheza dakika 90 tu, lakini mazoezi wanayokuwa nayo ni makubwa sana kuliko mazoezi wanayoyafanyaga pale. Sisi tunajiandaa kwenye chumba cha siri, lakini wakati wa kujulikana unapofika, Mungu anaanza kututangaza. Mungu mwenyewe, sio sisi, Mungu mwenyewe. Yaani utakuta mtu unafika sehemu anazungumza habari zetu, hajui kama wewe unasali hapa, sema sasa lile kanisa ni hatari sana. Ah, lile kanisa linaomba wewe. Ah, lile kanisa linaomba. Rafiki yangu, kati ya mkakati nilionao, nataka sisi tuwe ni kanisa la kwanza linalofanya maombi ya nguvu kuliko makanisa yote hapa Chanika. Kwa sababu gani? Kwa sababu gani nataka iwe hivi? Nataka nione, je, kweli Chanika ni ngumu kama wanavyosema? Bwana asifiwe sana. Kwa sababu kila ukikutana na mchungaji anakuambia, Chanika ni hatari.
Hakuna ambaye anakupa matumaini. Chanika ni ngumu. Ndio maana yule mhubiri alikuja kutoka Mbeya akasema, mlioko Chanika nyie ni wa Chanika lakini msichanike. Bwana asifiwe sana. Alikuwa anaongea kitu cha kiroho. Sasa kila mchungaji analia, ujue Chanika pagumu sana. Na ni kweli, ukienda makanisa wachungaji utashangaa hata maisha yao binafsi ni magumu sana. Sasa nataka nione, kwa sababu ninachojua hakuna kinachoshinda nini? Maombi. Hakipo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe watu wa Mungu. Nilisema tukimaliza siku 40 tunaenda 60, 60, 90. Tukitokaga hapo ni kuwa na ibada kila siku jioni. Maisha yetu yote ni ibada kila siku. Ibada. Tuje tuone, je, kuna ugumu Chanika? Hakuna shetani mgumu mbele ya maombi. Unanisikia? Ukiona bado ni mgumu, maana yake ongeza kiwango chako cha nini? Cha maombi bado. Itafika sehemu tu. Hatafika sehemu. Kiwango kinavyozidi kuwa, moto unavyozidi kuwa mkubwa, ndivyo mapepo yanavyozidi kukimbia. Nguvu ya Mungu inavyozidi kuwa kubwa, ndivyo kile kifungo kinazidi kufanyaje? Bwana asifiwe. Kuna vifungo havitaondoka leo, ila kwa kadri unavyozidi kujibidisha kinazidi kidogo tu, ting kidogo kina crack, ting ting ting, unashangaa ta kimeachia. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Wangapi mnanielewa watu wa Mungu? Unaiamini hayo maneno? Hata mimi nakuombea usife, hata kama utakuwa hapa, ila huko utakapokuwepo utakuwa unasikia, kwa sababu sasa hivi si kila kitu kiko mitandaoni. Wakati wa Mungu ukifika utaona. Utaona tu. Kwa sababu mimi nilikuwa najiuliza kwenye akili yangu kwamba Chanika yote hii, ujue wahubiri wengi sana wanapakimbia Chanika na Gongo la Mboto, na Gongo la Mboto. Unalijua hilo? Bwana asifiwe sana. Okay, ni mtumishi gani ambaye unamfahamu ambaye alikwisha wahi kusikika taifa zima likamsikia ametokea Chanika, ukanda wa Chanika? Hayupo. Lakini ukienda Ubungo wapo kibao, Mwenge wapo, mjini mjini wapo, lakini huku ndugu yangu, huku ni chuma cha leli. Inahitaji maombi mazito. Kinahitaji maombi mazito. Nilikuwa najiuliza kwa nini hapaendelei? Na ngoja nikwambie, hakuna mji wenye watu saizi kama Chanika. Mbagala tu ndo inatupita. Lakini Chanika sasa hivi ina watu wengi na inakuja kwa juu. Uzuri wa Chanika inakuja na maendeleo kama hujajua. Bwana asifiwe sana. Ndio maana kuombea wewe ambao hujapata kiwanja upate kiwanja mapema. Sema amina. Yaani mwaka huu na mwaka kesho uwe umemiliki eneo hili, kwa sababu miaka inayokuja viwanja vitakuwa ni gharama kubwa sana. Kwa sababu unaangalia hata ujenzi wa watu unavyokwenda, watu wanavyoongezeka. Nenda pale Chanika mwisho, frame mpaka 600,000, frame mpaka 600,000. Kama una 600,000 upati frame tu ya biashara. Sasa huo mji unakuja, maana yake anayepangisha na anayepanga mle anajua napanga na pesa yangu itarudi. Sasa kama mji una watu wengi, ukipita jioni pale unakuta watu mpaka wanashindwa kupishana jioni saa 1 tu, saa 12:30. Mnaonaga eh? Okay. Lakini kwa nini ukienda unachungulia kanisa, unalichungulia kanisa Jumapili unakuta watu 40, 30? Ina maana wote ni Waislamu? Hata kama wangekuwa Waislamu tumetumwa tuwabadilishe. Sema amina. Sasa unajiuliza kuna nini? Sasa ukija na wewe kama ni mtumishi ukatembea na yale yale maneno kwamba Chanika pagumu. Pagumu. Huwezi kuchukua hatua. Mimi ninachoamini Chanika ni sehemu rahisi sana na lazima tutaimiliki kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ili neno hili la Wathesalonike wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 7 hadi wa 9 ni neno kabisa la kinabii. Kati ya miji ambayo alifanya huduma Paulo, huu mji ulimpa raha sana. Kwa sababu ilifika sehemu yeye hana cha kusema. Kama anaposema kwamba sisi hatuongei lolote. Yaani inafika sehemu hata una haja ya kutoa vipeperushi watu wa kufahamu, walifahamu kanisa. Ila kuna watu ambao yani wana moyo. Mungu akishaleta uamsho anaamsha mioyo ya watu. Akishaamsha mioyo ya watu, yani wewe binafsi bila kuambiwa unahakikisha mpaka unasema wiki lazima nilete watu wawili kanisani. Wiki. Kwa mfano sisi kama sasa hivi unaweza kukuta tuko 200, 180.
Sasa 180 kila mtu akaleta mtu kanisani. Au mtu mmoja akaleta watu wanne wakadumu kanisani, mtu mmoja. Watu wanne kwa mwaka. Ni kanisa kubwa sana, si chini ya kanisa la watu 2000. Kwa nini watu waongezeki? Kwa sababu hamsemi mtaani. Hata mtu ajue unasaligi wapi, nasali kule kule kule, hutaki kusema unaposali. Lazima ujibainishe wakujue. Uiseme vizuri madhabahu yako, naposali uponyaji upo, ukifika umepona. Unaijenga imani ya mtu. Kwa sababu kinachomfanya mtu aponywe si nguvu ya Mungu tu, bali ni ile thamani iliyomo, ule mtazamo uliomo ndani mwake juu ya ile madhabahu. Sema amina. Na hakuna kitu kibaya sana kama kuizoea madhabahu na ukamzoea mtumishi wa Mungu. Ukishaleta mazoea, yani uwezi, kwa sababu kuna kanuni inasema upako usiouheshimu hauwezi kukusaidia. Bwana asifiwe. Narudia tena, upako usiouheshimu hauwezi kukusaidia. Ukitaka Mungu akusaidie, usizoe mtumishi wa Mungu. Usilete mazoea. Usilete mazoea na madhabahu, usilete mazoea na ibada. Kila siku utamuona Mungu kwenye maisha yako. Ndio maana siku zote unakutaga wale ambao wapo karibu na mchungaji hawaponagi wale. Hawa jamaa hawaponagi hapo. Wapiga vyombo, yani wote ambao ana access ile ya kuzungumza na mchungaji uwaga hawaponi. Matatizo hayaondokagi kwa sababu wameshamuona mchungaji kama ni mwenzao. Sijui kama unanielewa. Sijui kama unanielewa. Bwana asifiwe. Mungu akupe ufahamu kwa jina la Yesu. Nataka niseme hili neno alafu tuingie kwenye maombi kwa muda mchache sana. Nimejisikia niliseme tena hili neno. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 13 ule mstari wa 6. Unayeandika kichwa cha ujumbe, andika namna ya kushughulikia mawakala wa shetani makanisani. Namna ya kushughulika na mawakala wa shetani makanisani. Nitakupa tu mistari mitatu, alafu utafunga Biblia yako utanisikiliza. Nikupe ufahamu, twende tukaombe. 13 mstari wa 6, Matendo ya Mitume. Walipokwisha kupita katikati ya kisiwa chote mpaka Pafo, wakaona mtu mmoja mchawi, nabii wa uongo Myahudi, jina lake Bar-Yesu. Mtu huyu alikuwa pamoja na liwali Sergio Paulo, mtu mwenye akili. Yeye liwali akawaita Barnaba na Sauli waje kwake, akataka kulisikia lile neno la Mungu. Lakini Elima yule mchawi, maana ndiyo tafsiri ya jina lake, akashindana nao akitaka kumtia yule liwali moyo wa kuiacha ile imani. Lakini Sauli ambaye ndiye Paulo, akijaa Roho Mtakatifu, akamkazia macho akasema, ewe mwenye kujaa ila na uovu wote, mwana wa Ibilisi, adui wa haki yote, uache kuzipotea njia za Bwana zilizonyooka. Basi angalia, mkono wa Bwana u juu yako, nao utakuwa kipofu usione jua kwa muda. Mara kiu kikamwangukia na giza, akazunguka zunguka na kumtafuta mtu kumshika mkono na kumwongoza. Ndipo yule liwali alipoyaona yaliyotendeka akaamini, akiyastaajabia mafundisho ya Bwana. Kitabu cha Kutoka sura ya 22 mstari wa 18. Nimesema nitakusomea vifungu vitatu alafu nisikilize. Kutoka 22:18. Wengi sana mnalisemaga ila mjui linatoka wapi ile andiko. Usimwache mwanamke mchawi kuishi. Amemaliza. Usimwache. Sasa nitakwambia kwa nini Biblia inasema mwanamke mchawi. Je, wanaume sio wachawi? Na wauliza, wanaume warogi? Sasa nitakwambia kwa nini. Kwa nini Biblia inazungumza hivyo kwamba usimwache mwanamke mchawi kuishi. Lakini kitabu cha Kumbukumbu la Torati 18:10 hadi 11 Biblia inasema asionekane kwako mtu ampitishaye mwanae au binti yake kati ya moto, wala asionekane mtu atazamaye bao, wala mtu atazamaye nyakati mbaya, wala mwenye kubashiri, wala msihiri. 11. Wala mtu arogaye kwa kupiga mafundo, wala mtu apandishaye pepo, wala mchawi, wala mtu awaombaye wafu. Kumbe hata kuomba kwenda makaburi ya waliotutangulia, ukaanza kulia, ukasema Baba, unaona shida nazozipitia ni dhambi. Sema amina. Sema amina. Kuna watu wanaenda makaburini kuomba. Sisemi usiende kufanya usafi, ila usifanye ibada yoyote makaburini. Kibibilia utakiwi kwenda kuomba wafu. Unanisikia ndugu yangu? Kitabu cha Wagalatia 3:1. Nitaishi hapo kwa leo, ila kesho tutaendelea zaidi. Biblia inasema, enyi Wagalatia msio na akili, ni nani aliyewaroga ninyi ambao Yesu Kristo aliwekwa wazi mbele ya macho yenu ya kuwa amesulubiwa? Jina la Bwana barikiwe sana. Biblia inasema usimwache mwanamke mchawi afanyeje? Aishi. Sio mwanamke tu, awe ni mwanaume, yani mchawi yeyote. Sikiliza, kwenye Biblia hakuna maombi ya kumwombea mchawi aache uchawi. Unanisikiliza vizuri? Kwenye Biblia maombi ya kumwombea mchawi ni kufa tu. Kwa sababu mchawi ukimwacha akaishi, unavyojidanganyaga kwa andiko kwamba muombea adui yako haishi siku nyingi. Hey, ili napobarikiwa one kwa macho. Mchawi mpaka usubiri ubarikiwe. Huwezi ukaona baraka kama bado kuna mchawi anaishi katika maisha yako. Maisha ya wengi yanakwama kwa sababu ya uchawi. Ndio maana nilikuwa na tafakari, nikasikia kabisa Roho Mtakatifu ananiambia kanisa ambalo alishughuliki, yani ukitaka, kama ni mchungaji, ukitaka huduma yako iende vizuri, lazima mshughulike na swala la wachawi. Kwa sababu wachawi siku zote kazi yao ni kuharibu. Hawapendi kuona watu wanaabudu kwa amani. Hawapendi kuona watu wanaongezeka. Wanajipenyeza kwa siri kuingia makanisani. Jina la Bwana barikiwe sana. Wanaingia kwa siri makanisani. Ndugu zangu, nataka niwaambie wachawi wapo. Wangapi mnaamini wachawi wapo? Sikufundishi waogope, ila nakufundisha namna ya kuwashughulikia. Ila wachawi wapo. Na uwezo ukamtazama ukamjua kwa macho. Anaweza akawa ni mwana maombi mzuri, anakuzidi hata wewe, lakini ni mchawi. Giza likiingia, jua likigeuka, amebadilika, ameingia katika shughuli zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa uharibifu wote unaouona makanisani, kama ulishawahi kusikia kanisa linagawanyika, watu wanakimbia, kanisa lina migogoro, watu waliongezeka likashuka, mchungaji kafanya jambo la ajabu, watu wametawanyika, waga sio kingine, ni uchawi. Kwa sababu uchawi wanachokifanya, wanamtafuta kwanza yule kiongozi anayesababisha yale mambo. Sema amina. Bwana asifiwe. Wachawi wanapoingia kanisani wanaangalia sehemu zenye nguvu. Ndio maana kwenye vitengo vya kichawi kuna wengine wanatumwa kwa ajili ya kudhoofisha watu wasitoe. Anakuja mtu anaweka sadaka yake, boom. Bwana asifiwe sana. Kuna mchungaji mmoja huko Mbeya huko, alikuwa anaona hakuna, yani ndani ya kanisa alikuwa mpaka na manager wa benki, alikuwa na manager wa TRA kipindi hicho 2013. Lakini atoagi yule jamaa. Ila akienda makanisa mengine anatoa sana. Na wengine wafanya biashara wanaenda Zambia, akiwemo katibu wake wa kanisa. Ni watu ambao wako vizuri, lakini wapo kwenye kanisa ni kadogo. Nadhani ukikatia hapa madhabahu hivi kadogo, na banana mle. Hawana vyombo vya mziki, ni ngoma kwa kwenda mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku moja nikaja nikahubiri, lakini nikamwambia mchungaji, anza kushughulika na uchawi. Hapa kuna mtu ambaye amezuia watu wasitoe. Mchungaji akaitisha maombi. Fanya maombi ya kutosha.
Jumapili moja wakati shemasi anahesabu sadaka, kaenda akakuta wembe na ilizi imefungwa imetupwa. Ile wembe na ilizi ilikuwemo siku nyingi, lakini macho yao yalikuwa yamefumbwa, walikuwa hawaioni. Walipoichukua na kuichoma, alishangaa kilichotokea. Mpaka sasa hivi ninavyozungumza, ana kanisa zuri tu, lina bati ya msauzi Uyole pale, pako vizuri kabisa. Watu walifunguka wakaanza kutoa. Sasa kuna yale wachawi ambao wanatumwa kuhakikisha watu hawatoi. Yaani wewe unakuwa na roho ngumu ya kutoa, haijawahi kutokea. Hata ufundishwe nini, hautakuja kuelewa maana ya kutoa. Umerogwa. Kwa sababu hakuna namna ya kubarikiwa kama wewe sio mtoaji. Unanisikia mtu wa Mungu? Lakini kuna watu wanatumwa kwa ajili ya kuzuia watu wasiingie makanisani. Ndio maana unaweza kukuta kanisa moja lina maajenti watatu, mmoja anakaa nyuma. Ndio maana mimi watu wanaokaga nyuma kama Mzee Saidi alipokaa, waga sina imani nao. Ila sizungumzii Mzee Saidi. Yaani mtu anakaa kule kuta siku zote anang'ang'ania kiti kile. Unaweza kusema huyu ana ajenda gani? Kwa hiyo unakuta kuna watu wanakaa nyuma, kuna mwingine agent anakaa kati, mwingine anakaa mbele. Au wakiingia ni kuhakikisha wanazuia watu wapya wasiingie kanisani. Lakini kuna ambao wanaletwa kwa ajili ya kufanya watu watoke, wafanyeje? Waondoke. Lakini kuna ambao wanahakikisha wanadhoofisha nguvu ya maombi. Ndio maana ishi kwa kujipima. Kama ulikuwa mwombaji, ghafla huwezi kuomba, jua agent ameshakupitia. Yaani ulikuwa na kiu ya maombi, unasikia unaomba, yani unaomba, unapenda ibada, ghafla moyo umezimia. Biblia inasema yule Elima mchawi akamtia liwali Segio ile roho ya kuiacha imani. Kuna roho ambayo inatumwa ndani ya waumini, wanaanza mmoja mmoja baada ya mwingine anakufa kiroto. Kwa mtu unaweza kukutana naye ukamuuliza, vipi jamani, mbona huonekani kanisani? Anakuambia yani moyo tu, yani sijielewi, moyo tu umekufa, sitaki tu kwenda, sitaki tu. Ukimwona mtu kama mwambie wewe umerogwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia kuna ambao wanakaa marangoni, kuna ambao wanakwenda mpaka vyooni. Ndio maana mimi sipendagi kuwa na ubiri sana, unakuta watu wanatoka toka wanaenda chooni. Huko huko ndio unaenda kupigwa. Unatoka ibadani ukiwa na moyo wa ibada, unaenda kujisaidia chooni, unarudi unajisikia roho inakwambia muda unaenda, nirudi nyumbani. Kule kuna kitu umekutana nacho. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe watu wa Mungu. Sema wapigwe kwa jina la Yesu. Sema wapigwe kwa jina la Yesu. Kwa hiyo ndugu zangu, kanisa lisiloshughulika na mchawi, linalojiita kanisa la kiroho, sizungumzi dini, kanisa la kiroho lisiloshughulika na mambo ya nguvu za giza, hilo kanisa lisahau kustawi, lisahau kuongezeka. Hakuna jipya litakalotokea ndani ya kanisa, kwa sababu kazi ya kuzimu ni kuhakikisha kazi ya Mungu isiende. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Unashangaa ulikuwa unasali kwa mchungaji, alikuwa ana upako, anahubiri vizuri, ghafla hata anachokihubiri ukielewi. Issue sio kwamba, issue ni kumwombea mtumishi wa Mungu, kwa sababu naye mtumishi wa Mungu anaweza akawezwa tu. Kwa sababu ubaya ni kwamba watumishi wa Mungu hawanaga watu wa kuwaombea. Halo? Watu wanapenda kuombewa, lakini wao hawana muda wa kuombea watumishi wa nani? Mungu. Na usichojua, mtumishi wa Mungu anapokuombea, maana yake mashambulizi yote yaliyokuwa yanakujia yanamwangalia yeye kwamba ni nani aliyetufanya tutoke hapa, yanaanza kushughulika naye. Bwana asifiwe sana. Ndio maana usijiingize kwenye hatari ya kumwombea mtu wakati hauna nguvu, utakufa mapema. Unanisikia? Unanisikia? Nishafundisha hili somo kwamba usimchokoze shetani kama hauna. Usichukue jukumu la kumwombea mtu kama huna nguvu. Usichukue hilo jukumu, utaumia. Kwa sababu ukiwa unamuingilia shetani, anaangalia mbona sifanyi kazi zangu vizuri, ni nani anayezuia? Anakuangalia, akikupima anakuona kiwango chako bado, anakumaliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe kanisa. Kisa tulichosoma kinaeleza kwa habari za watu wanne.
Barnaba na Sauli ambaye ni Paulo, watumishi wa Mungu. Liwali kiongozi wa nchi na nabii wa uongo anajiita Bar Yesu. Siku zote wanaoroga, ndugu zangu, usije ukazani atakuja Athumani hapa kuroga. Unamkuta ana jina zuri tu Paulo. Ana, Esther, ila ni wachawi. Sasa Biblia inasema siku moja yule kiongozi akasikia wakina Paulo wanahubiri, akasogea ili apate kulisikiliza neno, lakini yule nabii wa uongo akamtia roho ya kuiacha imani. Kuna watu wametiwa roho. Unapoona mtu alikuwa ameokoka kabisa afu ghafla ameacha wokovu, sio jambo dogo ndugu zangu. Kuna kitu kimetokea. Kuna kitu kimetokea. Na usisubiri shetani akuachishe imani. Pale unapohisi kama roho inataka kuzimia, sema uombewe. Haleluya. Jua hilo ni shambulizi la kishetani. Hakuna mtu anayeweza kuamka asubuhi akaamua kutokuja kanisani tu. Hakuna. Kuna jinsi ambavyo shetani amekutupia uchawi usije tena kanisani. Mungu akusaidie sana. Mungu akusaidie sana. Sasa kati ya vitu ambavyo tunatakiwa tushughulike navyo ni hawa mawakala ambao wanatumwa kwa siri. Mtafanya kazi zote mko nao. Na nishawahi kuambia wakala akitumwa kanisani haondoki mpaka siku akilitimiza kusudi alilotumwa kutoka upande wa giza. Haondoki. Sio kwamba moto umfikie, unamfikia, lakini ni mgumu, anang'ang'ania. Ndio maana nilisikia ushuhuda mmoja wa jamaa mmoja anasema jinsi ambavyo watu walioko upande wa giza, watu wa Mungu waliokoka wangekuwa na imani kama hiyo, wangekuwa na kujidhatiti kama watu waliko upande wa giza, watu wa Mungu wangekuwa mbali. Watu wa upande wa giza hawapotezi ratiba ya shetani, hawaipotezi hata siku moja. Unanisikiliza ndugu zangu? Watu wa upande wa giza hawapotezi ratiba ya Mungu wao ambaye ni shetani. Kila ratiba iliyopangwa lazima wataitekeleza kwa uaminifu. Hawana dharura, hawana excuse, hawana samahani, kwa sababu wanajua huyu jamaa ukimkosea, waga huyu jamaa hafanyi kazi na mtu ambaye hajaamua, anafanya kazi na mtu ambaye ana maamuzi. Lakini sisi tunashindwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ili kama kanisa twende, tupige hatua, tusonge, lazima tushughulike na wa maajenti na mashetani wanaokuja. Alafu yani tutashughulika sana. Kwa sababu siku hizi nisikilize vizuri, siku hizi mpaka watoto wadogo ni wachawi. Unalijua hilo? Eh? Bwana asifiwe. Unakuta mdogo ana miaka 3 4 ameshafundishwa uchawi. Hilo unaweza ukashangaa wewe mama hujui uchawi, hujui, ila tayari amefundishwa uchawi na mtu. Ndio maana msiwaache watoto wenu hivi hivi nyumbani. Wanafundishwa uchawi. Kuna watoto ni maagent. Na nataka nikwambie tunaanza operation kuanzia kesho. Jumapili ndio itakuwa operation ya maana. Mtaona kama hakuna watu ambao, yani kuna watoto ambao ni maagent bila wao, hata wazazi wao hawajui. Kwa sababu shetani anachokifanya hakikufuata wewe mtu mzima, hakufundisha uchawi, hautakubali. Unanielewa ndugu yangu? Yaani wewe na akili zako, kwenu hakuna historia ya uchawi, huwezi kukubali kuwa mchawi. Anachokifanya anaenda kwa mtoto ambaye hana hatia, ni innocent, hajui chochote. Anaweza kumdanganya hata na hela kidogo na mandazi. Kamwambia njoo tufanye hivi. Mimi hizi kesi nimekutana nazo sana kipindi ambacho nilikuwa nahubiri mashuleni. Lakini sio kwamba hata watoto hapa mimi najua kuna ambao tayari wameshaingizwa. Ila kuanzia kesho ni operation, Jumapili ni final. Lazima tufukuze roho ya mashetani, wachawi na maajenti makanisani. Yatoke, yarudi alikotoka. Tuwe salama. Sema amina. Nataka nikwambie tukiabudu na mchawi hata majibu yako hautayapata. Kazi yake ni kukukatisha tamaa tu. Hata mchawi ana uwezo wa kukuangalia kwamba unakaribia majibu yako. Anakurushia roho ya kukata tamaa. Ulikuwa unakuja vizuri, ghafla sasa nitakuwa naenda Jumapili tu. Lakini sio kwamba uko busy, upo tu nyumbani, nitakuwa naenda Jumapili tu, nitakuwa naenda Jumapili tu. Roho ya kuiacha imani, nitakwenda Jumapili tu. Lazima tumlilie Mungu, tuseme Mungu tusiabudu na wachawi. Akiingia mchawi, moto umkamate. Adhihirike wazi kwamba alikuja kuroga, lakini amekutana na nguvu ya Mungu aliye hai.
Mimi naamini kabisa. Naamini kwamba tukiomba akiwa anakuja mtu kujichanganya mtakuwa mnamuona. Sema amen. Either alipuke au ibada imshinde akimbie. Ndio maana wakati wa maombi lazima milango ifungwe. Mtu unaenda wapi? Mkojo vumilia, hakuna kwenda nje. Mwingine akiona maombi yamekuwa makali ndio anashikwa mkojo anaenda nje. Msiwaruhusigi watu kama hao. Kuna kitu anaenda kufanya kule. Hello? Kwa sababu kuna wengine, kuna mmoja aliniambia hapa, akasema yeye akija kanisani ile nguvu yake ya ushetani anaiacha nje. Akiwa anatokea Chanika anaiacha kama msikitini pale. Afu anakuja yeye kama yeye. Omba muombavyo. Sema amen. Ile yeye akija hapa anapeleleza. Aliniambia kipindi tukiwa kule, anapeleleza, anaona ibada zinavyokwenda, anasema sasa pale kuna watu kadhaa nimeona, wale watu ni hatari sana. Tuanze kushughulika nao, kanisa lisisimame. Ni nani? Fulani fulani. Yaani anakuwa mpaka anajiingiza. Msipokuwa makini mnaweza mkampa akawa hata mzee wa kanisa. Kwa hiyo anaanza kuambia kwamba kuna fulani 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 fulani, hakikisheni hawa tunawapiga, tukiwapiga hakuna kanisa. Ila anapokuja anakuja akiwa yuko vizuri, kwa sababu uchawi ni vazi. Haleluya! Kama ambavyo wokovu ni vazi. Ukiamua kulivua leo vazi la wokovu, unakuwa mtu tu kama watu wengine. Vile vile uchawi ni vazi. Kwa hiyo anapokuja kanisani analivua, analiweka pembeni, anaingia yeye kama yeye binadamu. Lakini nataka wiki hii tushughulike nao watu kwa jina la Yesu. Hao ndio wanaokwamisha maisha yetu. Hao ndio wanaoharibu biashara zetu. Hao ndio wanaoharibu ndoa zetu. Hao ndio wanaotesa afya zetu. Hakuna haja ya kuwachekea. Ndio maana tukishaingia kwenye vita, ingia ukiwa umeimaanisha ndugu yangu. Mchawi akiwa anakuroga ana huruma wala hacheki na mtu. Akiwa anasema nataka huyu afe, hacheki na mtu. Wanafanya kitu ambacho wanakijua na wamekikusudia. Usiposhughulika na hiyo hali, ndugu zangu, ndio unashangaa umeokoka, lakini kuna vitu ambavyo yani uvielewi. Ajenda ya mchawi sio wema. Na kuna wengine wako ndani ya maisha yetu hatuwajui kama ni watu wabaya, si ndio hivyo? Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mimi nakuombea kupitia ya maombi uwajue wabaya wako kwa jina la Yesu. Nasema kupitia ya maombi Mungu akufunue uwajue. Wewe unacheza ni? Mama yangu kuna mtu alimfuata kijijini, alimfuata akamwambia hivi, mwanao ana Mungu, maana nimemloga sana ila nimeshindwa. Nakwambia ukweli mbele za Mungu. Bibi mtu amemfuata mama akamwambia, aisee, huyu kijana, na anavyosema mimi sipo, niko Dar es Salaam. Aisee akasema nimemloga toka utoto lakini ameshindikana. Ni kweli anaye Mungu. Wewe unacheza. Alafu uje useme wachawi hamna. Wachawi wapo. Wapo. Na kila familia kosi. Na kila mtaa wakosi. Sasa sisi tutashughulika nao, awe ni wa mtaani kwenu, wafu kwenye familia yenu, tutashughulika naye kwa jina la Yesu. Na tutawakamata. Halo? Jumapili akijichanganya akaja mchawi hapo, mtaona kitakachotokea. Atasema mwenyewe. Siku moja tukiwa kwenye maombi kijijini, katikati ya maombi mama mmoja ni mchawi akakamatwa. Akaanza kujisema mimi mchawi, nimemloga fulani, nimemloga mtoto wa fulani. Jamaa akaniambia, mchungaji, ngoja tukamshughulikie kwanza huyu mama. Kumbe ndo anaturonga, ambia hapana, tuko ibadani. Anasema tuachie dakika chache tumshughulikie. Wakataka wampige. Nikamwambia no, hii ni vita ya kiroho. Mungu aliyemdhihirisha akajisema, huyu huyu Mungu ndiye ambaye atamshughulikia. Nyie msimguse. Kwa hiyo mimi nataka Jumapili kama akitokea mshirikina yoyote anayeroga, hata kama alirogi kanisa anaroga watu, tumkamate. Afichuke, sema fichua. Mimi nataka afichuke, tumkamate. Bwana asifiwe. Inawezekana, mwambie mwenzako inawezekana. Nisikilize wewe, usiwe na utaratibu ule ambao umetoka nalo kanisani kwenu. Hawagusagi wachawi, sisi tunapiga wachawi. Tunajua jinsi ambavyo walitutesa.
Mimi ndio maana hakuna maombi nitakayoingia bila kumpiga mchawi. Walitutesa sana wachawi. Mchawi anaweza kukufanya usiwe na amani. Mchawi anaweza kukufanya ukashinda hospitalini asubuhi na jioni. Halafu wewe unamchekea mchawi. Simama kwa miguu yako. Unamchekea mchawi. Nataka kuanzia kesho hapa hapa tu nitakuongoza maombi kidogo. Lakini nataka kuanzia kesho ndio agenda. Tutashughulika. Jumapili ndio itakuwa finali. Tutashughulika mpaka kama wanangoka meno waongoke, kama ni kutoboa macho tunawatoboa, kama ni kufa wafe, kama kivyovyote. Sema amina. Sema amina. Ngoja nikwambie jambo hili ambalo ulikuwa hujui. Kwenye ulimwengu wa roho ukisema natoboa macho, maana yake yule mchawi anatoboka kweli. Unachokifanya rohoni kinamfikia wapi? Mwilini. Halo. Halo. Simama kwa miguu yako. Sema, Bwana Yesu, niko mbele zako. Naomba unisaidie. Kila uchawi, kila ushirikina unaofuata maisha yangu, ninawapisha kwa jina la Yesu. Kila nguvu za giza zinazotumwa na wachawi, ewe mchawi uliyesimama kwenye malango yangu, kwenye familia yangu, ninakuapisha kwa jina la Yesu. Niachie, natuma moto juu yako na kunyonga shingo na kutoboa toboa macho na kupiga. Pigwa, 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 pigwa. Unayeroga maisha yangu, unayeroga afya yangu, unayeroga ndoa yangu, unayeroga kipato changu, kwa jina la Yesu, moto wa Mtakatifu, moto wa Mtakatifu, moto wa Mtakatifu, moto wa Mtakatifu. Enyi maajenti mliojiingiza kwa siri ndani ya kanisa ili kuroga, ili kuzuia watu, ili kuondoa watu, ninaamuru kwa moto, kwa moto, kamata moto, kamata moto, kamata moto. Ewe ajenti unayezuia watu wasifanikiwe ndani ya kanisa, watu wasipone, watu wasiokoke, watu wasiongezeke, ninakuapisha kwa jina la Yesu. Anza kupiga, anza kuwapiga. Ninawapiga hao maajenti wote wanaokuja Bwana pamoja na sisi, wanaabudu Bwana pamoja na sisi, lakini ajenda yao wametumwa kutoka kuzimu ili kuja kuharibu. Kwa jina la Yesu ninakamata uchawi wao, ninaangusha mapepo yao kwa jina la Yesu. Ninawapisha, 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 ninawapisha kwa damu ya kondoo, kwa damu ya kondoo, kwa damu ya kondoo. Achilia, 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 achilia watu mliowakamata kwa jina la Yesu. Ninatuma moto, ninatuma moto, ninatuma moto, ninawafyeka hao maajenti kwa jina la Yesu wanaoharibu kazi ya Mungu, wanaleta roho ya kuacha imani, wanarudisha watu nyuma kila mahali mlioko, popote, popote pale mlipokuwa mmechimba uchawi wenu milangoni, kwenye vyoo, kwenye njia, ndani ya kanisa, kwenye vyombo vya sadaka, natuma moto kwa jina la Yesu, ninawapiga kwa damu ya Yesu, ninatangaza achilia, achia, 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 achia kazi ya Bwana, achia kazi ya Bwana. Nasambaza moto kwa jina la Yesu, ninaita moto juu yenu, naita moto, naita moto, naita moto, naita moto, naita moto, naita moto kwa jina la Yesu. Moto Bwana, moto Bwana, moto Bwana, moto Bwana, moto Bwana, moto Bwana. Piga, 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 waachilie, waachilie roho za watu, waachilie watu waliokamata, waachilie kwa jina la Yesu, waachilie kwa jina la Yesu, waachilie kwa jina la Yesu. Wapiga, wapiga, wanapigwa, wanaangushwa, wanaokuangia kwa jina la Yesu. Apisha sasa kila uchawi unaotendeka kwenye maisha yako, awe ni jirani, awe ni ndugu, we piga tu, we fyeka tu, we angusha tu, we teketeza tu kwa jina la Yesu. E Bwana, simama kwa damu ya kondoo, kila uchawi ndani ya familia yangu, ndani ya ukoo wangu, unaozunguka, unaotesa watu walioachiliwa nao wabaya, ninaachilia moto, ninaachilia moto, ninaachilia moto, moto wa Bwana, ninaata moto kwa jina la Yesu. Hebu piga kwa jina la Yesu. Hao ndio wamekufanya usifanikiwe, hao ndio wamekufanya unaumwa, hao ndio wamekufanya unahangaika, hao ndio wamekufanya Mpaka leo hujapata unachokitaka kwa jina la Yesu. Apisha kwa moto, apisha kwa moto, apisha kwa moto. Kila magonjwa ya kichawi, kila magonjwa ya kichawi, kila umaskini wa kichawi, kila ugonjwa wa kichawi, ninaamuru kwa jina la Yesu, ninapiga kwa Yesu, piga kwa damu ya Yesu, fyeka, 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 fyeka wachawi, fyeka wachawi, wachawi wa mtaa, wachawi wa mtaa, kwa jina la Yesu, na wafyeka wachawi wa Rubakaya, na wafyeka kwa jina la Yesu. Wachawi wachanika na wafyeka, wachawi wa Dar es Salaam, wachawi wa Tanzania na waangusha na wafyeka, wachawi wote, wachawi wote na wapiga, wachawi wote na waangusha. Wa moto Bwana, wa moto Bwana, achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu, tuma moto, tuma moto, wanakusikia, omba kwa jina la Yesu, chachama kwa jina la Yesu, piga kwa jina la Yesu, wadamu na kondoo, piga, piga, fyeka, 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 fyeka wachawi, tunawaangusha, tunawaangusha, nguvu zao tunaziangusha kwa jina la Yesu. Piga, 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 piga wanaokushikia, wanaokushikilia, wanaokutumia magonjwa, wanaokutumia maumivu, wanaokutumia maumivu, piga, fyeka kwa jina la Yesu. Waliokamata familia yako, ndugu zako, watoto wako, uchumi wako, waachilie kwa jina la Yesu. Nami nasema kwa damu ya Yesu, enyi wachawi waliokamata huduma hii, wanaozuia huduma hii, na watumia moto wa Yesu, moto wa Bwana, moto wa Roho Mtakatifu, moto, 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 moto Yesu, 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 moto, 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 moto Bwana, moto Bwana, moto Bwana. Hakuna mchawi atakayegusa madhabahu hii. Natuma moto, natuma moto, achia kwa jina la Yesu, achia kazi hiyo, achia afya hiyo, achia biashara hiyo, achia, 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 achia kwa moto, achia kwa moto, achia kwa moto, achia kwa moto, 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 nasambaza moto kila sehemu, moto kwa jina la Yesu. Enyi wachawi ambao mmekusanyika ili kuharibu kazi ya Bwana, kila siku mnapanga mipango na watumia moto, naita moto kila mahali, moto kwa jina la Yesu. Hamtapumua tena. Maandikwa, usimwache mwanamke mchawi kuishi nami. Bwana, nakamata kila uchawi wenye familia unaotenda kazi kwa jina la Yesu, wasiishi, angusha, piga moto kwa jina la Yesu, moto, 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 moto kila sehemu, moto, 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 moto kwa damu ya Yesu. Angusha, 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 fyeka, piga kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Lazima waachilie, lazima waachilie, tunawaachilia kwa moto mtakatifu, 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 kwa moto mtakatifu. Angusha mapepo, angusha nguvu za giza, angusha ufalme, angusha kwa jina la Yesu. Au majenti wa kuzimu wafichuke, tunawafichua, tunawapiga, tunawaangusha kwa jina la Yesu. Wanaotesa maisha ya watu tunawaangusha kwa damu ya Yesu. Wanaorudisha maisha ya watu nyuma tunawaachilia moto kwa jina la Yesu. Hizo dawa zao, hizo dawa zao, hayo kafara zao kwa jina la Yesu tunawaangusha kwa moto Bwana, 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 kwa moto Bwana. Anguka uchawi, anguka giza, anguka shetani, anguka kuzimu kwa jina la Yesu. Toka kwa Yesu, toka na Yesu. Angusha falme zote katika jina la Yesu aliye tumeomba. Sema amina, piga makofi yanayoeleweka. Haleluya. Sema wataachia tu. Wewe jisemee moyo, sema wataachia tu. Haleluya. Tutawakanda mpaka watakandika. Jumapili ni moto, masaa mawili tunafukuza uchawi. Kila aliyeathirika na uchawi lazima Jumapili afunguliwe. Sema amina. Inua mikono yako juu. Baba, wafunike kwa damu yako takatifu. Wape neema na kibali, na wafunika kwa damu ya Yesu Kristo. Ukazuia uchawi wowote wa kipepo ambao unaweza ukaja kuwazuru, kwa sababu tumegusa huo uchawi. Asiwepo hata mmoja atakayedhurika. Neema yako Kristo ikatawale na ukaufunike kwa damu yako ya thamani. Mkono wako ulio hai ukawaongoze na waanze kuyaona mabadiliko katika maisha yao. Waone jinsi Mungu unavyowapenda, waone jinsi Mungu unavyowalinda, Waone jinsi Mungu ambavyo unawapigania katika jina la Yesu. Uwe huru na uwe hai kuanzia sasa na hata milele. Amen. Piga Yesu makofi. Unaweza ukatoa sadaka yako